Mtu mmoja ambaye ni raia wa Ujerumani amekutwa akiwa amefariki dunia katika kata ya Olorieni mkoani Arusha katika nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mke wake ambaye inadaiwa kwamba walifunga ndoa miezi miwili iliyopita. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao walifika katika eneo la tukio, wanasema kwamba baada ya kufika katika eneo hilo walimkuta mtu huyo akiwa amejitundika juu ya nyumba hiyo. Mpaka hivi sasa haijafahamika mtu huyo alinyongwa au kujinyonga, lakini AyoTV pamoja na millardayo.com bado inaendelea kufuatilia ili kuweza kupata undani zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Kwa jina naitwa Felix Moses Ngoo, ni mkazi wa Kijenge Mwanama, kata ya Olorieni, mtaa wa RC. Majira ya saa 3 asubuhi katika mtaa wetu, kata yetu, kuna tukio lililotokea la mzungu kujinyonga. Kufika katika eneo nilikuta watu wakiwa wengi, wakiwa kwa mshangao na wakiwa eneo la geti na maeneo mengine wamesimama. Ndipo nami nikapata nafasi ya kuuliza maswali mawili matatu kwa baadhi ya watu ambao nawafahamu pale. Na baada ya kuuliza, walisema kulikuwa kuna mgogoro kidogo uliokuwa umetokea usiku wa kuamkia siku hiyo kati ya mama mke wa mzungu na mzungu mwenyewe, na tatizo hilo hawalielewi ni nini, lakini wamelisikia kwamba kulikuwa kuna tatizo pale. Baada ya hapo, wanadai kwamba pia mzungu alikuwa amedai mama yake alifariki nchini Ujerumani, kwa hiyo alikuwa anahitaji asafiri kurudi kwao, na wakati huo akiwa katika maandalizi yake palikuwa maelewano hayapo. Kwa hiyo kilichotokea sasa kujinyonga kwake ndo siri ambayo iko kati yao, hatujui kama, maana watu walishindwa kuelewa inakuwaje kama amejinyonga, mguu mmoja huo umekanyaga stuli na aweze kuwa akate roho akiwa amekanyaga mguu mmoja chini. Na wanasema tukio la kujinyonga huwezi kuwa umekanyaga stuli na roho ukakata roho ukiwa umekanyaga ile stuli. Kwa hiyo hilo ni wataalamu watalielewa kwamba ni amejinyonga kweli au kuna kingine kilichotokea kilichojificha. Hapo ni uchunguzi utakapokuwa umeendelea.
Wewe uliingia ndani
Mimi nilifika ndani ya geti, nje ya geti. Walioingia ndani ndio walikuwa wanatoa ushuhuda kilichopo ndani. Na pia nilichoona hakikuwa jambo zuri, kwa sababu wananchi hawajajua matukio ya mauaji panapotokea mtu kunyongwa au kuuawa au kujinyonga, kwamba kuingia na kuwa mstari wa mbele au kuchukua picha katika ule mwili pia ni kosa, na pia kushikashika maeneo kabla polisi hawajafanya uchunguzi wao, hilo ni kosa. Lakini vitu kama vile vinatakiwa wananchi pia wapate elimu. Kwa hiyo waliokuwa wameingia, kila mmoja alikuwa anaongea lake. Kuna bahati mbaya wengine waliofanikiwa kuingia mapema na kama wamechukua picha hizo ni kwa kutokujua. Kwa hiyo vitu kama vile tunapata shuhuda kutoka kwa wale watu. Na baada ya hapo tulifika eneo la nyuma ya jengo. Nikiwa eneo la nyuma ya jengo niliona kweli ile kamba ni ya Manila na imejikita, imefungwa katika paa na inaonekana kuning'inia. Kwa hiyo ile kamba nilishuhudia kwa macho kwa kuiona, lakini mwili ule sikuweza kwenda kuingia ndani kwenda kuutazama.
wakati polisi wanaondoa mwili pale, waliwashikilia watu au ulikuwepo pale ulionaona nini?
Wakati polisi wanawachukua wale watu pale nilikuwepo, na walichukua ule mwili, na wakati huo walikuwa wamemchukua dada ambaye ndio mke wa marehemu. Kabla ya kuchukua ule mwili wakaenda katika nyumba ya udongo ambayo walikaa kwa muda kama dakika 10, 15, sijajua nini kilikuwa kinaendelea kule. Lakini katika mashuhuda waliotoka ndani wanasema kuna mtoto wa yule dada ambaye ni mtoto mdogo, naye kuna maneno aliyokuwa ameyaongea kuhusiana na ugomvi wa mama na baba, kwamba kuna pesa zilizokuwa zimetoka akapewa mtu, na yule mtoto ametoa ushuhuda. Kwa wale waliokuwa wametoka ndani ya geti walikuwa wanayaongea, lakini sisi hatukuwa ndani ya geti kule, kwa hiyo hatukujua hayo maneno kwamba ni pesa wanaenda kuangalia kule au ni kwamba wanaenda na baadhi ya askari walibaki kuendelea kuwa katika lile eneo la tukio, na wakaja wakaondoka nao kwa baadaye, na pia waliondoka na balozi wa nyumba kumi wa eneo lile. Sasa cha kushangaza ni kwamba mzungu anakuja au mgeni yote anakuja katika kata, katika mtaa, anaishi mgeni pale bila ubalozi kujua wale watu wanaishiishije, matatizo yako yakoje, mwenye na utaratibu wa nchi yetu nafikiri unatakiwa hata mtu anapoingia mahali, kuingia katika eneo, lazima balozi wa nyumba kumi anajua, serikali ya mitaa ifahamu, na matatizo pia anapojitokeza wale wao wa kwanza kuyatatua. Kama kulikuwa kuna mgogoro huo umefika angalau kwao.
Sasa kama kulikuwa kuna tatizo kati yao baina yao, hilo hatukulijua sasa, tumelisikia sasa baada ya hicho kifo kimetokea. Sasa imefikia kama hivi, anasema amefiwa na mamake na anahitaji kwenda kwao na ametumiwa pesa labda au ana pesa zake anazo, alafu inatokea mgogoro kuhusiana na zile pesa, yanatokea ya kutokea. Kwa hiyo vitu kama vile mtu anapofunga ndoa waangalie hiyo ndoa yao imekaaje na huyu mtu anaishije na wajue uraia wake na nini anachofanya kwenye nchi yetu. Kwa huyo mzungu alivyokuwa anakaa pale, wanasema kwamba huyu mzungu mara nyingi hatoki ndani, anakaa ndani labda kutoka ni ile time za jioni, ile muda jioni jioni watatoka, watatembea, wataingia kwenye sehemu za starehe na ndio hivyo. Na huyo mwanamke sio mzungu wake wa kwanza kuishi naye, alishawahi kuwa na mzungu mwingine, na kwamba hata huyo mtoto ambayo amezaliwa pale sio wa huyu mzungu aliojinyonga, ni mtoto wa mzungu mwingine. Wanaokuja kuishi huku raiani, mitaani, wawe wanajulikana, wanakaa, wanafanya nini na biashara wanazofanya, na pia wale wanaoishi nao wanafanya nini, biashara zao ni nini, kwa sababu matukio yasije kuwa yakachafua taswira ya nchi yetu na heshima na taifa letu lilivyo.